Baada ya miezi kadhaa kotini, hatimaye ni afueni kwa gavana wa kaunti ya Busia Paul Nyongesa Otuoma baada ya mahakama kuu mjini Busia kufutilia mbali kesi iliyowasilishwa na aliyekuwa mbunge wa Nambale John Sakwa Bunyasi akipinga ushindi wa Otuoma kwenye uchaguzi mkuu wa Agosti mwaka uliopita. Akitoa uamuzi wake siku ya Alhamisi, Jaji David Kenei alisema hakukuwa na ushahidi wa kutosha wa kuonyesha kuwa uchaguzi huo haukuwa wa huru na haki.
The result, therefore, the orders are as follows. A, the petition shall be dismissed with cost to respondents. B, the cost shall be as provided under paragraph 665.
Na akizungumza baada ya uamuzi huo, gavana wa Busia alieleza furaha yake akisema uamuzi huo sasa utampa nafasi ya kutekeleza wajibu wake kama gavana kikamilifu.
Wenyeji wa Busia watarajie sasa kwamba mambo ya maendeleo tutasasa tilia maanani zaidi, na tunataka kwenda mwenendo wa kasi. Tunataka vile nimesema, ile tulikuwa tunatembea tukisema kwamba tunataka kuona hospitali zetu zikifanya, tunataka kuona watoto wetu tukiinua elimu yetu. Mzee Bunyasi ni mzee wetu, lakini pia umejua mzee wetu ametumikia taifa hili, amefanya kazi, amejaribu hii kazi, lakini hii kazi ameona siku zimeenda kidogo.
Sakwa Bunyasi ambaye alikuwa mpinzani wa Otuoma kwa upande wake akisema kuwa japo hakubaliani na uamuzi wa mahakama atauheshimu, huku akijadiliana na wakili wake kwa hatua itakayofuata.
Grateful to the judiciary for managing this to the end. I accept the result. I don't agree with it, but I accept the result. That's the purpose of a due process. And I need to consult with my lawyers and other advisors to see the next course of action, if any.
Clement Masombo, KTN News.